Isaya mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, katika mwaka ule alikufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikaijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyoilia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana na libarikiwe. Kitabu ambacho tumesoma ni kuendeleza tu somo ambalo tulikuwa nalo kwa ibada iliyopita, last Sunday, ya kwamba kila mmoja wetu ameitwa kwa kusudi fulani katika mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Ezekieli kinauliza swali ya kwamba ni nani huyu ambaye atasimama katika pengo ili Mungu asiangamize nchi. Mungu alikuwa na mawazo ya kuiharibu nchi kwa sababu ya uovu ambao ulikuwa umeendelea, na akawa anatafuta mtu ambaye anaweza akasimama katika pengo ili uharibifu usije juu ya nchi. Lakini Biblia inasema ya kwamba alitafuta mtu wala hakuwepo mtu yeyote, kwa sababu kila mtu alikuwa anashughulika na mambo yake. Bwana asifiwe sana. Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 18 ametengeneza kila kiungo katika mwili wa mwanadamu na kuupatia kila kiungo kimepewa jukumu fulani katika mwili wa mwanadamu yeyote ambaye ameumbwa na Mungu. Tatizo ni wakati wanadamu wenyewe wameacha kutumika katika nafasi zao. Ndipo Ezekieli anaona maono haya ya kwamba ni kama Mungu analalamika, hana mtu ambaye angemtuma ili afunike pengo ili kwamba asiweze kuiangamiza nchi. Ninaongea maneno katika Ezekieli 22 mstari wa 30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka, kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Ezekieli 22 mstari wa 30 ndipo mahali nilikuwa natafuta katika akili yangu na nimepata. Bwana asifiwe sana. Mungu anatafuta mtu miongoni mwa watu ambaye ataweza kusimama katika pengo ili alitengeneze boma ili kwamba watu wasiweze kuangamia. Na Mungu anasema huyo mtu sijampata. Kitabu cha Isaya mahali tumesoma kwa sababu kuna mtu alijitokeza. Bwana asifiwe sana. Wakati Isaya anaposikia sauti ya Bwana ya kwamba Mungu anatafuta mtu amtume, Isaya anajibu anasema, mimi hapa nitume. Bwana asifiwe sana. Isaya ni mfano wa mtu ambaye amechagua kuchukua nafasi yake katika mwili wa Kristo. Kila kiungo kimeumbwa kwa sababu ya kusudi la kimungu. Wakorintho wa kwanza 12:18. Hivi ni vitabu ambavyo tunarudia kuvitaja, tulivisoma last time, ya kwamba Mungu amevitengeneza viungo vya mwili wa mwanadamu na akaviweka kila kiungo kwa nafasi yake kwa kusudi jema. Hakuna kiungo cha mwili ambacho hakina kazi. Amen. Hata kama unachukia sehemu fulani ya mwili wako, tena hiyo sehemu ina umuhimu wake. Ngojea siku ile ambayo hiyo sehemu itaumia ama itaondoka kwa maisha yako, ndio utajua umuhimu wa kidole kile cha mwisho cha mguu wako. Kila sehemu ya mwili wa mtu iko na umuhimu wake. Tatizo linakuja wakati hicho kiungo hakitambui umuhimu wake. Na hii ndiyo naongelea mchana wa leo, ya kwamba kama watu wa Mungu tunafananishwa na mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo, na katika mwili wa Kristo ni mfano wa mwili wa mwanadamu, ambapo kila kiungo kiko na kazi yake. Kuna mwingine ni mguu, kuna mwingine ni mkono, kuna mwingine ni jicho, kuna mwingine ni kidole, kuna mwingine ni mdomo. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine ni pua. Lakini kila mmoja wetu ana sehemu ya kucheza katika mwili wa Kristo. Na Mungu naye anaonekana kutafuta watu, kwa sababu watu waliowaumba na kuwaweka katika sehemu za utendaji kazi hawaonekani wakifanya kazi. Juzi nikakutajia mambo matatu muhimu ambayo kila kiungo katika mwili wa Kristo ni muhimu aelewe. Ya kwanza ni kwamba kila kiungo lazima kijue kinatakikana kiwajibikie uaminifu katika sehemu yake. Ikiwa wewe ni mkono, ili ufanye kazi ya mkono lazima uwe mwaminifu hapo. Wakati mwingine mkono utatushangaza ukitaka kuwa mguu, ukitaka kubeba majukumu ya mguu, ama jicho litake kubeba majukumu ya pua. Maana jicho kazi yake ni kuona, pua kazi yake ni kunusa. Lakini wakati jicho litasema pua nipishe nianze kunusa, maana umenusa vya kutosha. Amen. Hapo ndipo jicho litakuwa limepoteza mwelekeo. Amen. Amen. Hata wakati tunaposema ya kwamba disability is not inability, ni maneno ambayo watu tunayatumia ili tusibague wale wengine ambao wako na upungufu wa vitu fulani katika maisha yao. Lakini ukweli ni kwamba ukiwauliza hao wenyewe watakwambia sisikii kama niko salama, maana kama ni mpaka nivukishwe barabara, maana sina macho, naomba Mungu anisaidie nipate kuona. Kipofu mwingine alilia akamuita Yesu akasema, akiulizwa wataka nini, akasema nataka kuona. Kwa sababu gani? Hali aliyokuwa nayo ilikuwa si hali ambayo pia yeye inamridhisha. Inamaanisha ya kwamba hata katika mwili wa Kristo katika kanisa la Mungu, wakati watu waliowekwa katika nafasi za huduma wameacha kufanya nafasi yao, mwili wa Kristo unakuwa uko taabani, hauendi sawa, maana kuna viungo havifanyi nafasi yao. Ili kiungo kifanye katika nafasi yake, imekipasa kila kiungo kielewe habari za uaminifu. Sema uaminifu. Kiingereza tunasema every part should be faithful. Na tukatumia herufi tatu ambazo zinaleta neno fat. Ili nikasimame katika pengo lazima nikawe fat. Amen. Amen. Yaani mahali ambapo hakuna kitu kitaruhusiwa kipite, maana hapa nyuma kuna pengo na mimi ndio nimejaza hilo pengo. Lazima nikawe mtu ambaye niko fat. Fat, herufi ya kwanza F, tukasema ni kuwa mtu faithful. Ili nisimame katika pengo lazima niwe mtu mwaminifu. Tena ya pili lazima niwe available. Yani ile herufi A ambayo inajenga neno fat ni kuwa available, mtu ambaye anapatikana. Maana hapa kuna pengo latakana kuzibwa. Ili lizibike ili pengo lazima niwe mtu anayepatikana katika majukumu yangu katika mwili wa Kristo. Whether nimepewa cheo ama sijapewa cheo, kila kiungo katika mwili wa Kristo kiko na kazi ya kufanya. Amen. Wakati mwingine tunaweka sana mkazo kwa vyeo na majina. Ni vizuri kuwa na majina. Amen. Amen. Kama umenichunguza, mara nyingi ninapojitaja sitaji uchungaji kwanza, nataja jina langu. Na napenda hivyo kwa sababu kuna kitu napigana nacho. Sitaki kubebwa na cheo. Nikisimama najitaja naitwa Ruwa, mimi ni pastor wa kanisa la Kiembeni. Wengine ndo wakisimama watasema huyu ndiye overseer wetu Mombasa, huyu ndiye general overseer Kenya mzima na Tanzania yote. Lakini mimi nikisimama nasema naitwa Ruwa, mimi ni pastor wa Kiembeni. Amen. Kwa sababu kuna shida wakati mtu anaangazia cheo chake na kukosa kuangalia kazi ambayo Mungu amemuitia kufanya. Ukilewa na cheo utashindwa na kazi Mungu amekupea ya kufanya. Natamani Bwana atusaidie tuondoke mahali pa kuangazia cheo zaidi ya jukumu ambalo tumepewa. Amen. Maana hivi vyeo ni vya hapa duniani tu. Mbinguni sisi wote ni wana wa Mungu. Amen. Mbinguni kile ambacho kitafanyika ni kila mtu kutoa hesabu ya kazi alizopewa kufanya. Je, alifanya? Unajua hukumu yetu hata si ya dhambi. Hukumu yetu ni ya kazi. Maana ya dhambi tulishinda kwa njia ya kumwamini Kristo Yesu. Tukiwa ndani ya Kristo Yesu hatutazamiwi kuwa wenye dhambi tena. Amen. Amen. Mimi sitarajiwi kupatikana kati ya hukumu ya wenye dhambi, kwa sababu nimepewa nafasi ya kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu. Hukumu inayoningoja ni ya kazi nilizofanya. Kila Mkristo hiyo ndio hukumu anatarajiwa kuiona, ya kwamba nilipowekwa katika sehemu hii ya utendakazi na Bwana wa mabwana, ni yapi niliyafanya? Ndio Biblia inasema ya kwamba wengine kazi zao zitateketea, maana zitajaribiwa kwa moto, na kumbe walitumia nyasi kujenga kazi zao. Nyasi haiwezi stahimili moto. So wataingia mbinguni, lakini kama ambaye wanakimbizwa. Wengine wataingia mbinguni na madaha na maringo, kwa sababu walifanya kazi ambayo iko na kumbukumbu hata mbele za Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema usipatikane katika hukumu ya wenye dhambi, maana si sehemu yako. Patikana katika hukumu ya kazi tulizomtendea Bwana, maana hii ya wenye dhambi tumeshaishinda ndani ya Kristo Yesu.
Kitabu cha Yohana 3 inasema ya kwamba tukiwa ndani ya Kristo Yesu, there is no more condemnation. Hatuna hukumu tena tukiwa ndani ya Kristo Yesu. Tatizo ni wakati tumetoka kwa Yesu. Amen. Na si sehemu yako kutoka kwa Yesu. Sema mimi sitoki. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakaja watu wakamfuata Yesu makutano kwa makutano siku moja. Alafu Yesu akawabadilishia fundisho akasema, tangu sasa mtakunywa damu yangu na mtakula nyama ya mwili wangu. Na wale watu wakasema fundisho hili ni gumu sana. Lakini wale 12 wakabaki na Yesu. Yesu akauliza, na ninyi pia mngetaka kuenda kama wale wengine? Wakasema, twende kwa nani? Na wewe ndiye Bwana wa uzima. Yaani maneno mengine ni kwamba tangu tuingie huku maisha yetu yamebadilika. Tangu tumpate Yesu tumeondolewa mahali pa hukumu. Bwana asifiwe sana. Na hatutaki kujirudisha kwa hukumu tena. Maana kama nimeepushwa na hukumu mimi sitaki kurudi hapo. Haleluya. Si kama ushaona mtu ambaye ameenda kuhukumiwa na akaondolewa hukumu yake kwa sababu kuna wakili amemtetea. Halafu muone tena amerudi tena kotini anasema ile kesi yangu ya juzi naomba muiongee tena. Hakuna mtu atafanya ujinga kama huo. Maana nilipoondolewa hukumu iliondolewa kabisa. Hiyo ndiyo kazi Yesu alikuja kufanya na maisha yetu. Na hebu mpigie huyu Yesu makofi tu kwa sababu ya kazi aliyofanya na maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sisi twatazamia hukumu ya kazi tulizofanya katika maisha ya wokovu. Mkristo anangoja hukumu ya kazi zake alizofanya. Isaya nabii anaona kiti cha enzi kimefunuliwa na yeye aketie juu ya kiti hicho, na akasikia sauti ikisema, mtakatifu, mtakatifu ndiye Bwana wa majeshi. Kisha akaona maserafi na makerubi wanaruka, na Isaya akaona ameisha, kwa sababu macho yake yamemuona Bwana wa majeshi. Tena anakiri hali yake ambayo ilikuwa si nzuri. Ameenda church Isaya, lakini Isaya anatoka katikati ya watu wenye midomo michafu, tena yeye mwenyewe ana midomo michafu vivyo hivyo. Anatoka katikati ya wenye dhambi na amekuja church, yeye bado pia ni mwenye dhambi. Kisha alipoiona dhambi yake Isaya akasema, macho yangu yamemuona Bwana, nimeisha. Maana kulingana na Agano la Kale hakuna mtu mwenye dhambi angemuona Mungu na aishi. Amen. Musa aliposhuka kutoka mlimani wakashindwa kumtazama, maana alikuwa anabeba utukufu wa Mungu juu ya maisha yake. Wakamwambia Musa, vaa veli, jifunike uso wako, maana unatumaliza na hii anointing iko juu yako. Na si Mungu alikuja, ni Musa aliyekuwa amemkaribia Mungu, na wakashindwa kumwangalia. Sasa leo Isaya anamuona Bwana na ameketi kwa kiti cha enzi akiwa katika hali yake ya ukosaji, akiwa ametokana na watu wenye makosa. Isaya anasema, ole wangu, nimeisha. Lakini Mungu alikuwa anataka kumuonyesha, mimi si Mungu wa kuua watu. Bwana asifiwe sana. Napenda maisha ya watu. Najitafutia vyombo vitakavyotumika katika nafasi ya pengo iliyowekwa, ili boma lirekebishwe, ili nyumba isibomolewe. Na Isaya anapoitubia dhambi yake mbele za Mungu, anatumwa malaika kuja kumchoma midomo yake, anaondolewa dhambi yake. Kisha anasikia sauti ikisema, tumtume nani atakayeenda kwa ajili yake? Nasema nini hapa mchana wa leo? Watu wanaochukua nafasi zao za huduma kanisani ni watu ambao wanakumbuka vitu Bwana aliwafanyia. Isaya alikuwa amesamehewa dhambi. Isaya alikuwa maisha yake yamekuwa spared, kama vile mimi na wewe. Maisha yangu na yako yamekuwa spared na Mungu wa mbinguni. Tulikuwa tumeandikiwa kifo. Amen.
Ilikuwa ni sisi tufe kwa dhambi yetu wenyewe, lakini Yesu akaja akawa mbadala. He took my position. Akaitwa mlaaniwa pale msalabani ili mimi na wewe tuepuke kifo cha aibu. Mchana wa leo anaposema ni mtume nani aende kwa ajili yetu, anaposema ni nani atachukua nafasi ya kutumika ili boma lirekebishwe, nataka uchukue hilo jukumu kwanza kwa kuangalia yale Yesu amefanya kwa maisha yako. Shida ya watu ambao hawachukui majukumu makanisani mwao ni kwa sababu hawapigi picha yale Bwana amewafanyia. Amen. Mungu amelipa deni yangu na yako ya dhambi. Number one. Number two, kuna faida nyingi nimeziona ndani ya Kristo Yesu. Zaburi ya 116 na mstari wa 12 inauliza swali, nimlipe nini Mungu kwa faida zake juu ya maisha yangu? Ikiwa ni nisimame katika mahali palipo na pengo, itanibidi nipige picha maisha yangu kabla ya kumpokea Yesu na maisha yangu baada ya kumpata Yesu. Nina faida nyingi sana nimezipata kutokana na kutembea na Yesu katika maisha haya ya wokovu. Mbali na kwamba ameniepusha na hukumu ya wenye dhambi, amenifanya pia nikawa mwenye haki katika Kristo Yesu mchana wa leo. Ahadi ambazo ziko ndani ya Mungu ni ahadi ambazo nikizi proclaim juu ya maisha yangu, nikizitangaza juu ya maisha yangu, zinatimia, kwa sababu hizo sasa zimekuwa zangu. Biblia inatuita sisi warithi wa Mungu. We are heirs of the Father. Amen. Sisi ni warithi wa Baba katika Kristo Yesu. Kama kuna kitu naweza piga picha, ni faida za Mungu juu ya maisha yangu ni nyingi mno. Ameniokoa huyu Yesu, ameniponya na ajali, ameniponya na mambo magumu. Amen. Amen. Jana nilikuwa naambia pastor mwingine, unajua, wanamwambia pastor Msau. Siku nyingine tulikuwa tunatoka na Mwingi, alafu ghafla kwa train akaanza kutetemeka. Tumetoka naye Mwingi vizuri, tukaenda Nairobi, tukapanda train kutoka Nairobi tunakuja Mombasa. Akaanza kutetemeka. Mpaka ananiuliza, "Pastor, umebeba jacket?" Nikamwambia kama kuna safari nilikuja kama mtu wa Mombasa ni hii. Nilikuja bila koti na narudi kwetu bila koti. Pastor akachukua, akasimama, akafungua bagi lake, akachukua t-shirt. Amevaa shati kama hii, akachukua t-shirt, akavaa juu. Niuliza, "Pastor, ni nini?" Ananiambia, "Nasikia baridi. Hii hata sijui nini. Imenibana huku." Mama mwingine alikuwa hapo akachomoa mtandio kama huwa Mama Ruth. Ambia, "Ndugu, jipange na hiyo." Ana alikuwa amemkumbuka, akamuita jina la pasta mwingine. "Wewe ni pasta fulani." Yeye naye hakutaka kuongea maana sasa anahitaji mtandio. Bwana asifiwe sana. Akapewa mtandio akajifunika. Kidogo akauliza wale hudumu, "Kuna Panadol mnauza?" Akaambiwa hakuna. Mama mwingine akafungua kibeti. Ndio uzuri wa kupanda train. Fungua kibeti akamtolea. "Shika Panadol." Wamama mbarikiwe sana. Hivi vibeti vyenu ni vya baraka. Bwana asifiwe sana. Mtu mwingine alikuwa ananiambia hawa mama hata ukiitisha stool unaweza pewa. Maana vile vibeti vyao vinabeba vitu vingi. Bwana asifiwe sana. Sasa tukaja vizuri kufika Mombasa, kaenda kwake, nikaenda kwangu. Jumamosi ilikuwa Friday, Saturday asubuhi ndio hao sisi tumeenda Bale.
Tukiwa kwa mkutano bale, akaniomba funguo ya gari, akaniambia pastor, wacha niende nitulie kwa gari. Nikifika hapo, Bwana asifiwe sana. Maana hatukupimwa, hatukulazwa, hatukufanywa chochote na mtu. Nilikuwa nachemsha mkilifi, nikioga mwenyewe, nikikunywa matangawizi na malimau. Baada ya siku 3 nilikuwa nimepona, naenda kule, naenda na barakoa 24/7 ili nisije nikaambukiza mtu kama iko. Lakini katika assumption yangu nikajua hapo ni kama nilikuwa tumewahiwa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nimepona kwa sababu kuna kitu Yesu anafanyaga na watu aliowaita kwa baba yake. Amen. Amen. Biblia inasema yule anayempata Yesu ana huo uzima ndani yake. Yaani kuna vitu hatustahili kuogopa tena kwa sababu ya mwito wetu katika Mungu. Amen. Saa hii inahubiriwa kila mahali, lakini mimi nakataa kuogopa kwa sababu kuna yule apeanaye uzima watu bure. Huyo mimi niko ndani yake na yeye yuko ndani yangu. Na kwa sababu hiyo kinachozaliwa kwa maisha yangu ni uzima tu. Amen. Sisemi kwamba hautagonjeka, unaweza ukagonjeka kama nilivyogonjeka, na kuletea faida za Bwana juu ya maisha yetu. Tunapoziangalia faida za Mungu katika maisha yetu, tutakaa katika sehemu za utendaji kazi yetu. Amen. Tumeitwa na Mungu tukae mahali palipo na pengo kama viungo vya mwili wa Kristo, ili nikae kwa uaminifu, ili nipatikane katika matendo yale nimetekana kuitenda, ili nikawe mtu anayefundishika. Maana herufi ya tatu T inamaanisha teachable. Niweze kuwa mtu teachable. Ni mahali pale nitaketishwa na Mungu nikae baada ya kupiga picha yale Mungu amefanya kwa maisha yangu, na ameendelea kufanya hata jana. Bwana asifiwe sana. Mungu ameendelea kututendea mambo makubwa hata asubuhi ya leo. Jana nikisafiri kwenda Watamu, mtu akanipigia simu. Kwa hili juma hili nimepigiwa na watu watatu ambao wamewekwa theater, wanangojea upasuaji, na wakakumbuka wakasema napigia Pastor Ruwa na aombe na mimi hata kama ni kwa simu. Nimeomba na mtu hata jana nikiwa kwa barabara akiniambia tu, mke wangu yuko theater saa hii, naomba uombe naye maana sitaki hiyo operation. Na tulipoomba tu a simple prayer, by the time namaliza mkutano wa Tamu, mama alikuwa amejifungua theater bila kisu. Na huyo ni watatu hii wiki. Ikiwa Mungu anaweza jibu maombi hata tunafanya kwa simu, kwa nini niwe siwezi kukaa kwa nafasi yangu ya utendaji kazi na kuonyesha sababu za kwa nini unafaa kutumikia Mungu? Kuna vitu vingi Mungu amefanya na maisha yako. Mungu amebadilisha aibu leo juu ya maisha yako, ikawa ni baraka, ikawa ni ushindi. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna watu kina Petero walikuwa wamebadilishiwa maisha. Yesu anapopita baharini na kuwaita na kuambia acheni kile mnafanya mnifuate, ilikuwa si jambo rahisi kwa mtu mzima umpate anaendelea na kazi ya uvuvi umwambie wacha uvuvi nifuate. Kuna kitu kilimpelekea kina Petero kuacha kazi za uvuvi na wamfuate Yesu. Ilikuwa wamekataliwa na mashule mengine, na Yesu ametokezea mwalimu mwingine anawapea nafasi ya kusoma pamoja na uzee wao. Bwana asifiwe sana. Amewaondoa mahali pa aibu ya kukataliwa na elimu ya Kiyahudi. Yesu anawapea nafasi ya kusoma tena. Yesu ametuondolea aibu ngapi sisi kama watu wa Soul Harvest? Ukipiga picha kuna vitu Ulikuwa unashangaa vitaondoka lini kwa maisha yako. Yesu akaja haraka akaondoa vitu hivyo kwa maisha yako. Leo una sababu kamili ya kubakia katika nafasi yako ya utendaji kazi, whether umepewa cheo ama hukupewa. Amen. Bwana ainuliwe. Isaya akaona vile ameponywa, amehifadhiwa hai, ameondolewa dhambi ya maneno mabaya, na sasa anaambiwa tumtume nani? Akasema nitume mimi, nitakwenda. Maana kuna kitu napiga picha umenifanyia, nilikuwa nife kwa hiyo ibada. Maana huwezi muona Mungu ukiwa na dhambi na uishi, lakini nimekuona na bado naishi, tena zaidi ya hapo umeniondolea dhambi yangu. Sasa Mungu, nitakataaje kwenda kwa ajili yako? Akasema nitume mimi hapa, nitakwenda Bwana. Bwana asifiwe sana. Mungu ainuliwe kwa sababu ya yale mengi ambayo amefanya na maisha yetu hapo nyuma. Lakini inagharimu mtu kupiga picha yale Mungu amefanya hapa nyuma. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu ametusaidia mpaka mahali tumefika leo. Yesu analeta fundisho la nira yake katika kitabu cha Mathayo pale mlango wa 11 mstari wa 28, anaongelea habari za watu kuchukua nira yake. Anasema chukueni nira yangu, maana nira yangu ni rahisi, nyepesi, tena hailemei. Chukueni nira yangu, jifunzeni kwangu. Analeta fundisho la mtu ambaye ameitwa kiungo katika mwili wa Kristo. Maana yake ni kwamba anasema ninyi sasa ni watendakazi pamoja nami. Paulo anawaandikia Wakorintho, kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 9, anasema we are co-workers together with God. Sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu. Napoongelea nira, naongelea lile dude ambalo hufungwa hapa juu ya shingo, ng'ombe wawili waende wakifanya kazi pamoja. Sasa Yesu anasema tuchukue nira yake, tufungwe pamoja na yeye, tuanze kufanya kazi pamoja na yeye. Kukawa na shida katika kanisa la Wakorintho, maana wengine wanasema sisi ni wa Apolo, wengine wanasema sisi ni wa Paulo. Paulo akaja akasema, mimi Paulo nilipanda, Apolo alimimina maji, Mungu akaleta ukuaji. Anamaanisha ya kwamba sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Mimi nilifanya ya upanzi, Apolo akafanya ya kunyunyizia maji, na Mungu akaleta ukuaji. Kufungwa nira pamoja na Kristo Yesu ni kutumika pamoja na Kristo Yesu. Niwe nina cheo, sina cheo, lakini kwa sababu nimepokea mwito wa Mungu juu ya maisha yangu, hiyo yatosha. Amina. Andrea ni mmoja katika wale ambao walikuwa hawana vyeo katika kanisa la Bwana Yesu. Nenda kasome habari za Andrea. Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza hapo mistari ya 30 30, utaelewa kile naongea. Andrea ndiye mtu wa kwanza kwenda kujua mahali Yesu anaishi. Alikuwa mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Alipoambiwa na Yesu, aliposikia Yohana akisema huyu ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu, Andrea akahama chachi ya Yohana akaenda chachi ya Yesu. Na akaenda mpaka akajua Yesu yaishi wapi. Alipojua Yesu yaishi wapi, akarudi akamleta Petero, akamwambia Petero, njoo, nimemuona Bwana, twende nikakuonyeshe pale anaishi. Akamleta. Alipofika naye kwa Yesu, Yesu alipomuona Petero akasema, Petero, Simoni mwana wa Yona. Akambadilisha jina akamwambia, kuanzia leo utaitwa Kefa, manake mwamba. Andrea anabaki pale, hajabadilishwa jina. Naye ndiye ameleta mtu kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine tuna concentrate na titles, especially vile tumetangaza viongozi wapya last Sunday. Unachanganyikiwa na vyeo. Pastor, nimekuwa na wewe miaka hii yote na mimi nilikuwa naona ndio ningekuwa hiki. Pastor, umeniachaje?
Naomba ukuwe tu mwaminifu kama Andrea. Bwana asifiwe sana. Andrea anarudi, analeta na wengine. Hana cheo, lakini Andrea anajua nafasi yake. Siku ile mikate ilitakikana inunuliwe, watu wapewe mikate. Yohana mlango wa nafikiri wa 6. Anatafutwa mtu ambaye anaweza kusuluhisha shida ya mikate. Andrea anaenda bila kutumwa, anachukua mtoto kwa umati, anamleta, anasema Bwana, huyu ana mikate mitano na samaki wawili, lakini yatosha nini? Kina Petero wako hapo, pamoja na kwamba walibadilishwa majina, lakini wao hawana suluhisho la mikate. Andrea angalau ameleta katoto, na mikate ya mtoto aliyeletwa na Andrea ndiyo ilisababisha mkutano wote ule chakula washibe. Andrea pamoja na kwamba hana cheo, Andrea anaonekana kuwa organizer mzuri. Wakaja watu kutoka kwa Yunani wakamwambia Filipo, twataka kumuona Yesu. Filipo akaenda kwa Andrea akasema, hawa jamaa wamekuja wanataka kumuona Yesu. Andrea akasema njooni. Moja kwa moja kwa Yesu. Bwana, nimewaleta tena hawa pia wataka kukuona. Maana tabia ya Andrea ni kupeleka tu watu kwa Yesu. Nasema inawezekana nafasi yako kwa mwili wa Kristo ni kufanya kile kitu wengine hawataki kufanya. Fanya bila hata cheo. Amen. Ikiwa wewe umeitwa kufagia church, fagia bila cheo. Ikiwa umeitwa kuimba, imba bila cheo. Ikiwa umeitwa kukaribisha watu church, karibisha watu bila. Bwana asifiwe sana. Kuna mwinjilisti mmoja hapa ndani na ni mwokofu mchanga tu, hata hajawahi shuhudia hapa, lakini watu wengi wanaotoka hapa Loma wanaleta na huyo ndugu. Yeye unifuata katikati ya akaniambia, kuna watu nilikuwa nao mahali pastor, nikawaambia ya kwamba mimi nilimpata Yesu na nyinyi pia karibuni kwa Yesu. Na wakaniambia tumeona mabadiliko kweli, twakufuata. Kwa hivyo Sunday naja nao waombee. Nimekuwa nikiombea watu wokovu hapa wasiopungua 10 wameletwa na huyo ndugu kutoka Roma ambaye hata sisi hatumjui, lakini yeye ukaa tu pale, hana cheo, lakini ni mwinjilisti kama Andrea kuleta watu kwa Yesu. Bwana asifiwe. Sasa wewe changanyikiwa tu na vyeo, na wengine ambao hawana cheo wamekaa kwa sehemu zao. Nasema pata hii challenge mchana wa leo. Chukua nafasi yako, ziba pengo, jenga boma. Amen. Jenga church kwa ule uwezo wako ulionao. Jenga church, usibabaike. Cheo kitakupata huko mbele mbele, na kisipokupata hewala, maana mbinguni hatutajaribiwa kwa vyeo ila kwa kazi tulizofanya. Bwana Yesu ainuliwe. So ni heri niache hicho cheo na nikuwe mtu mwenye matokeo mazuri ya kazi niliyopewa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu katika kiungo cha mwili, viungo vya mwili wako ambacho hata wewe unakiona hakina maana kuwa hapo kilipo, lakini kwa sababu kimekaa hapo kwa uaminifu, tena chapatikana, tena chafundishika, hicho kiungo basi ni cha maana katika mwili wa Kristo. Ni vizuri kiendelee kubakia kwa nafasi hiyo. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimetamani mchana wa leo nikutie moyo ya kwamba accept to take the yoke of Christ upon you. Yani chukua hiyo nira ya utendaji kazi pamoja na Kristo, whether you have a title or not. We jiweke kwa nafasi ya utendaji kazi pamoja na Kristo, kama vile Andrea alijiweka nafasi ya utendaji kazi pamoja na Kristo. Maswali magumu aliyokuwa nayo Kristo, Andrea aliyapatia majibu, Na mkutano ukapata kusuluhishika. Dorkasi ni mwingine ambaye watu walitoa vitambaa vyao wakisema, Dorkasi atakufaje na yeye ndiye alitushonea hivi vitambaa, yeye ndiye ameshonea nguo hizi, Dorkasi hawezi kufa. Wanamwambia Petero mtume wa Bwana ya kwamba hata ingawaje wewe ni mtume, lakini kuna Dorkasi alijua nafasi yake katika mwili wa Kristo, na Dorkasi akatusaidia. Leo amekufa, naomba utusaidie Dorkasi arudi. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Usife uende ujaribiwe mbinguni kwa kazi, lakini naomba hata kazi yako iongee ukiwa hapa duniani. Ianze kuongea hiyo kazi. And you can do it. Maana umepewa uwezo. Amen. Amen. Umepewa uwezo wa kushuhudia watu habari za Mungu. Si mpaka tupange crusade, si mpaka tupange door to door. Pale mahali unakaa, waambie tu kuhusu Yesu. Hiyo ni kazi ambayo tumeitiwa kufanya sisi wote, si ya watu fulani. Kuna kazi ambazo sisi wote tunafanya na kuna zingine ambazo zimewekewa watu fulani katika mwili wa Kristo. Ya kuambia tu mtu Yesu anakupenda, hiyo ni kazi ya kila mtu. Amen. Bwana asifiwe. Na natamani uichukue kama changamoto hii wiki, ushuhudie mtu habari za Yesu. Watu wanakufa hapa nje. Jana tulikuwa tunapiga picha ya vile mambo yanaenda katika nchi yetu. Curfew zinaongezwa kila miezi miwili, zinabandikwa miwili mbele. Crusade zitarudi lini? Kama sisi ni wahubiri wa crusade mpaka crusade. Tubadilishe mtindo, tuambie watu kwa maneno yetu ana kwa ana, Bwana Yesu anarudi. Amen. Tena yarudi pasipo dhambi. Waonaje leo ukiepuka hukumu? Utaepukaje Bwana? Ingia kwa Yesu. Ni rahisi, njoo nikupeleke kwa pastor. Uje naye, tutampeleka kwa Yesu. Dakika moja tu itakuwa imeisha. Amen. Na wewe utakuwa umefanya kazi ya maana sana. Lakini tukingoja crusade, sioni kama huu mwaka tutafanya. Corona ndio leo. Kama iko haiko, washauri zao. Sisi twajua Yesu yuko. Amen. Haleluya. Yesu yuko na anaponya hata leo. Amen. Amina. Hilo lanipa ujasiri wa kuongea haya. Naomba Bwana tusaidie, tuichukue hii kama challenge. Let's preach the gospel. Tuambie watu habari za Yesu kama Andrea. Na watu wakija kwa ufalme wa Baba, watu wanasaidika, watu wanaponywa maisha yao. Amen. Amen. Nataka niachie hapo mchana wa leo.